Bwana. Kabla tujaenda kwenye maandiko haya yaliyo kwenye Marko 10:46, twende kwanza kwenye Mithali 8:17. Mithali 8:17. Kama anavyotangulia kusema kwenye Mithali ya kwamba anawapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta kwa bidii, hakika Mungu amehakikisha kwamba tutamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Sio tutamuona baada ya kufa, hata kabla hatujafa tungali hapa duniani. Kama tukimtafuta Mungu kwa bidii, anasema hakika tutamuona. Kitabu kile cha Marko ile sura ya 10, yuko mtu ambaye alijitoa kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Marko 10:46.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Biblia inasema, wakafika Yeriko,
Biblia inasema wakawa wanatembea wakafika eneo moja linaitwa Yeriko. Kama nilivyotangulia kusema, ujumbe wetu wa leo ni kumtafuta Bwana. Bwana mwenyewe amesema anayemtafuta kwa bidii hakika ataonekana kwake. Mahali hapa tuliposoma yuko mtu mmoja anaitwa Bartimayo ambaye alichukua hatua ya kumtafuta Mungu kwa bidii, na ukiangalia sasa mpaka mwisho, Bwana akaonekana kwake. Ule mstari wa 46 anasema wakafika Yeriko. Maisha haya ya wokovu tulionayo, hii ni safari. Hebu sema hii ni safari.
Hii ni safari.
Mwambie tuko safarini.
Tuko safari.
Mwambie wokovu ni safari.
Wokovu ni safari Ya kwenda mbinguni.
ya kwenda mbinguni. Unatembea kituo hadi kituo.
Unatembea kituo hadi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoka kituo hiki kwenda kituo kile, kituo hiki kwenda kituo kile, unasafiri kwa namna moja ama nyingine. Mahali hapa hao wakawa kwenye safari. Bwana Yesu anatembea. Maana yake nini? Kwamba maisha ya wokovu ni safari ambayo tunatoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Inawezekana sasa wewe uko kwenye kituo cha hapa kwa sasa, lakini kabla ya hapa kuna kituo ulikuwepo. Maana sio wote mlioko hapa mmeokokea hapa hapa, si ndio? Kuna vituo vya awali mlipokuwa madhehebu mbalimbali, umetoka kituo kimoja kwenda kwenye kituo kingine. Unaweza ukawa unasafiri. Bwana Yesu akaonyesha safari, akatoka kwenye sehemu moja akaenda kwenye sehemu nyingine inaitwa Yeriko. Na anasema hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko sasa pamoja na wanafunzi wake, Bwana Yesu anatembea na wanafunzi wake. Hebu sema Bwana Yesu anatembea na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukiwa wanafunzi wake, hakika atakuwa pamoja nasi siku zote. Anasema nao wale wakatoka kote kote wakihubiri Injili, naye Bwana Yesu akawa pamoja nao akilithibitisha ile neno kwa ishara na miujiza. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mkubwa alionao Bwana Yesu duniani, hata unaona sasa bado hajaja kulichukua kanisa, anatengeneza wanafunzi, anatengeneza wanafunzi, anatengeneza wanafunzi. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo mahali waliko wanafunzi wa Bwana Yesu, na Bwana Yesu naye yuko hapo hapo. Ndio maana wanasema mahali popote waliko wawili watatu kwa jina lake, na yeye yuko hapo hapo. Hata hapa tulipo Bwana Yesu yupo, ingawa haumuoni kwa macho ya damu na nyama. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Akiamua kujidhihirisha hapa, hakika utauona uweza wake, hakika utauona uwepo wake. Wako wale watu ambao Bwana Yesu alitembea nao bila wao wenyewe kujijua, waliokuwa wanatembea wanakwenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Emau, wanaongea wao kwa wao, wanasema kwamba kwenye nchi yetu kuna mambo makubwa yametokea. Alikuweko nabii mkubwa ambaye wote tulimtarajia alete wokovu kwenye maisha yetu, Lakini sasa watu wa dini yetu na serikali yao wameungana pamoja, wafalme na makuhani na wazee wa dini wameamua kumsulubisha, wameondoa tumaini letu. Wakati ule Bwana Yesu yuko pamoja na wao, lakini hawajamjua bado, hawajamuona bado. Akawauliza, mnaongea nini mambo haya, mbona mimi sijawaelewa vizuri? Akamwambia, kwani wewe ni mgeni katika nchi yetu? Zimepita siku tatu, huyo Yesu alipigwa, akafa msalabani, akazikwa, na watu wa kwetu, kina mama na kina baba wametuambia kwamba wamekwenda kule kaburini, wamekuta kule kaburini Bwana Yesu hayupo, amefufuka. Akaanza kuwaeleza sasa, akajifunua kwao. Kwa hiyo mahali popote utakapokuwa Bwana Yesu yupo, hata mahali hapa yupo. Kinachotakiwa tu ni kwamba tumtafute kwa bidii, bila shaka atajifunua kwenye maisha yako, atajifunua kwenye maisha yangu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo mahali popote waliko wanafunzi, elewa kwamba Bwana Yesu yuko mahali hapo. Kwa hiyo anasema hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Hebu sema makutano makubwa. Ndio maana leo hii unaona duniani kuna makutano makubwa, watu wamekutanika kama hivi ninavyosema hapa, nimesimama. Utembee duniani kote ukaone makutano mengi ambaye yanamfuata Yesu, makutano mengi ambao wanamuita Yesu. Lakini kwa bahati mbaya, sio wote waitao Bwana Bwana wataingia kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu, bali ni wale walio wanafunzi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa nakushauri, amua kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi ni yule anayesikiliza neno la Mungu na kuamua kulitendea kazi.
Amen.
Makutano wao wanasikiliza tu, ila sio watendaji. Kitabu kile cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 22 unasemaje? Yakobo 1:22. Neno la Mungu linasemaje? Yakobo 1:22. Mwanafunzi ni yule ambaye anakuja hapa, anasikiliza, analichukua lile alilolisikia, anakwenda kulitendea kazi.
Ndio. Yes. Yakobo 1:22.
1:22.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini nyinyi iweni watendaji wa neno, wala sio makutano makutano tu wa kusikiliza.
wala si wasikiaji, hali mkijidanganya
Maana ukiwa mtu mwenye kusikiliza tu, wewe umekuwa kwenye kutaniko tu, unajidanganya nafsi yako.
nafsi zenu.
Endelea.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Kwa sababu mtu kama ni msikilizaji tu, ni mtu ambaye yuko kwenye makutano tu, wala sio mtendaji.
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia
Mtu wa namna hiyo ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo, katika kioo, endelea, alafu anaondoka zake, alafu anasahau jinsi alivyo.
uso wake katika kioo. Ndiyo. Mstari wa 20. Mara akasahau jinsi alivyo.
Hayo ni makutano mengi. Tuamue kuwa watendaji wa neno, tuamue kuwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Mwanafunzi ni yule anayesikiliza neno na kuamua kulitendea kazi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua leo kuwa mwanafunzi, usiwe mwenye kukutanika kutanika tu.
Ndio.
Mwenye masikio asikie.
Asikie.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Apewe sifa. Anasema mwanafunzi ni msikilizaji na mtendaji, ni mteule. Walioitwa huwa ni wengi, makutano wote wameitwa, wote wote wameitwa, lakini ndani ya hao wote walioitwa kuna wateule ambao tayari wameamua. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma kamwe. Sema iwe mvua, liwe jua, Basi wewe ni mwanafunzi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo anasema wakati anatoka Yeriko akiwa katika safari ya wokovu. Nimekwambia wokovu ni safari, lakini katika safari hii kuna wanafunzi, lakini katika safari hii kuna makutano, kuna walioitwa wengi tu. Ujumbe wetu wa mchana wa leo ni wa kumtafuta nani? Bwana, maadamu anapatikana. Mtu mbaya na aiache njia zake mbaya na akamrudie Bwana, aamue kuishi sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Bwana. Kwa wale ambao hawaoni, wana macho lakini hawaoni, ni kama Bartimayo. Ufunuo 3:18, Bwana anasemaje?
Biblia inasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu
Ehe, nakupa shauri, njoo kwa Yesu kanunue dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri wewe, na mavazi uvae meupe ya wokovu, upate kuvaa wewe aibu ya uchi wako, wewe ambaye bado ungali katika dhambi.
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako.
Njoo kwa Bwana Yesu, amua leo kumtafuta Bwana. Ehe,
Anasema aibu ya uchi wako isionekane,
isionekane aibu yako.
na dawa ya macho ya kujipa
Anayo dawa ya macho ya kujipaka macho yako yasiyoona hayo, atayapaka dawa, utapata kuona, atakufufua, atakuuisha, atakuweka katika ufalme wa pendo lake.
macho yako upate kuona.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Maadamu umeamua kuwa katika kutaniko, maadamu umeamua kumfuata Bwana Yesu, amua kumtafuta kwa bidii.
Ndiyo.
Amua leo kufanyika kuwa mwanafunzi wake Bwana Yesu. Kwa hiyo anasema njoo kwake, atakupa dhahabu, atakufanya kuwa tajiri, atakuvika mavazi safi, na hata kama macho yako yametoboka toboka. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Samsoni, aliwahi kutobolewa macho haya ya damu na nyama, haya ya kama ya kwangu haya, kwa kumkosa Mungu. Sasa inawezekana na wewe umekuwa kama Samsoni. Umeanza ukiwa mwanafunzi wa Yesu, sasa umehamishwa kwenye wanafunzi kwa sababu ya dhambi, kwa sababu yule mwovu kachukua ile mbegu iliyopandwa kwenye moyo wako, kwa sababu ya shughuli nyingi za dunia hii zimesonga songa lile neno hata haliwezi kuzaa, kwa sababu umekuwa ni kama mtu ambaye uko kando ya njia, kama zile mbegu zilizowekwa kwenye njia, wakaja wale ndege wakazichukua. Lakini mtumishi wa Mungu yule Samsoni siku moja akaamua. Hebu sema leo naamua. Leo naamua kumtafuta Bwana. Sema leo naamua kumpendeza Bwana. Sema leo naamua. Samsoni akaamua, akamwambia Bwana, yaliyopita sio ndwele, naomba tugange yajayo, ukanipe nguvu zako kwa mara nyingine tena. Bwana akampa nguvu, Bwana akamwezesha, Bwana akamuinua, Bwana akamkubali. Hata kama macho haya mwili na nyama hayakurudi kama zamani, lakini macho yake ya rohoni yalipona. Akaziona zile nguzo, akajitegemeza kwenye zile nguzo, akazikamata kwa mikono yake miwili, akasukuma, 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 wakafikiri ni mzaa. Mwisho ile jengo likaitika, nguzo zikaanza kuachia. Waliokuwa mle ndani, maadui wake Samsoni, wote wakateketea mle mle. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo Bartimayo huyu ni mwombaji aliyekuwa kipofu haoni, lakini Yesu anasema hata kama ni hivyo, njoo kwake, usiondoke kwake, usitoke kwenye kutaniko, njoo kwake Bwana Yesu, anayo dawa ya kuponya macho yako ili ukapate kuona. Anasema naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Nataka mchana wa leo umuite Bwana, umwambie Yesu Kristo mwana wa Daudi, kwa maana ni uzao wa Daudi. Mungu katika ahadi zake alisema ya kwamba katika uzao wa Daudi, Daudi aliyempendeza Bwana, ingawa Daudi naye alipita kwenye mambo Mengi. Kuna wakati alimkosea Mungu, akamtafuta Mungu, akarudi kwenye njia ya Mungu, akaendelea kuwa ni mfalme mpendwa aliyekubaliwa na Bwana. Na Bwana akasema, kwa moyo huu Daudi uliouonyesha wa kulia, wa kutafuta mimi usiku na mchana na kugundua makosa yako wewe, sasa nakusamehe, lakini pia hautakosa mwana katika uzao wako wa kukaa kwenye kiti chako milele na milele, naye atayachunga mataifa yote kwa fimbo yake, naye siye mwingine ni Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Ni Yesu Kristo anayetawala milele na milele, anatawala mataifa, anatawala Marekani, anatawala wa China, anatawala wa Filipi, anatawala wa Ibrania, anatawala wa Galatia, anatawala wa Chaga, anatawala wa Haya, anatawala mataifa yote. Na Yesu, makofi na vigelegele, shangilie Bwana uweza wa yote katika yote. Nataka umuite Bwana mchana wa leo kwa upya, kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu akusaidie imani yako irudi katika hali ya upya ya kumuona kwamba kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Yule aliyekuwa hawezi akasema Yesu Kristo mwana wa Daudi, akasema Yesu Kristo wa Nazareti. Ni lazima uelewe kwamba huyu Yesu tunayemwabudu ni Yesu aliyeuvaa mwili. Ndio maana anasema Yesu wa Nazareti. Alivaa mwili kama wa mimi na wa kwako, ili akailete damu takatifu, damu isiyo na mawaha, damu yenye kutakasa, damu yenye kukomboa, damu yenye kulipa madai yote na mashtaka yote ya shetani. Anasema naye kwa damu yake alitukomboa kupitia katika msalaba, akatutoa katika laana, akatuketisha katika ufalme wake. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Akasema Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Katika makutano kama haya tunayokuwa tumekutana hapa, wako wanafunzi kama nilivyosema, wako ambao wanakutana tu kusikiliza tu, sio watendaji wa neno, na hao hujifanya kuwa ni wajuaji. Akikuona wewe unamuita Yesu akusaidie, utasikia nyamaza wewe, unatusumbua wewe, wewe unajua nini? Umeokoka juzi tu wewe, tuulize sisi tuliotangulia. Kwenye mambo ya Mungu sikuulizi wewe, nitamuuliza Bwana Yesu peke yake. Pengine Bwana Yesu makofi na vigelegele. Inawezekana umejaribu kumtafuta Mungu, watu wanakuvuta shati, wanakurudisha nyuma, wanakwambia hicho unachokifanya huwezi kupita. Wenzako tulipita tukakwama, ulikwama wewe, mimi napita kwa jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wenzako wanakwambia kwamba wewe umemtenda Mungu dhambi, huwezi kusamehewa, madhambi yako ni mengi. Bwana Yesu hana mpango nao. Na wewe waambie kwamba Yesu Kristo alikuja kwa walio wagonjwa, wenye afya hawamhitaji daktari, bali walio wagonjwa. Hata kama macho yangu hayaoni, hata kama mimi ni kipofu, hata kama nimekaa kando kando ya njia, sasa naamua kumtafuta Bwana katika hali ya upya. Sasa naamua kumuita Bwana, bila shaka atanisikia, bila shaka atanisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale wanaofikiri wana uzoefu, wakishamuona Yesu amejitokeza kwenye maisha yako, wao wanashangaza sana, alafu wale wale ndio wanarudi wanakuambia ubarikiwe mtumishi wa Bwana eh? Inuka, jitie moyo, Bwana yuko pamoja na wewe. Yaani Mungu kakubariki kweli kweli. Wale wale waliokuwa wanakuambia nyamaza wewe mtenda dhambi, nyamaza wewe hufai, nyamaza wewe kipofu, nyamaza wewe unayekaa kando kando ya njia, wewe unayekutanika kutanika na sisi tu, lakini bado hujawa wanafunzi. Uma. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, muite. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo mkuu. Nasikia walivyo watu hawa, jipe moyo mkuu. Wanasema anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, Mwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Unapoitwa na Bwana Yesu kama hivi ulivyoitwa, ukaja mahali hapa penye kutaniko, amua kuwa mwanafunzi, amua kuyatenda yaliyo sawa sana mapenzi ya Mungu. Lakini kabla ya hapo, ili uweze kuyaweza kuyatenda mapenzi ya Mungu, tupa vazi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kwamba tupa vazi lako. Mwambie tupa vazi lako. Mwambie imeandikwa, mkauvue uongo, mkasemezane kweli, kila mtu na jirani yake. Uongo ni vazi. Kuna mtu mwingine hapa haiwezi kufika jioni bila kuongopa. Jifunza bila kufuzi kweli, miaka 10, 15 ya wokovu. Amua kuuvua uongo, tupilia mbali vazi la uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yule Ibilisi yeye alikuwa ni muuaji na muongo, ndiye baba wa huo uongo toka mwanzo. Halo. Uongo sio dhambi ndogo kama mnavyofikiri. Mwasisi wa hiyo dhambi hiyo ya uongo ni nani? Ni Shetani, baba wa uongo na uuaji.
Shetani.
Amua kusema kweli, kila mmoja akaseme kweli na jirani yake. Atakaye kuona siku njema na auzuie ulimi wake, usiseme uongo, usiseme ila. Uokovu si wa miaka, ni maisha unayoishi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uokovu ni sasa. Yale yaliyopita huko nyuma achana nayo, hayatakusaidia. Kama uliiba achana nayo, kama ulitukana achana nayo. Mwambie Mungu akusamehe, yatupilie nyuma haya nyuma. Anza moja, kila unapoamka muombe Mungu, nahitaji Bwana Yesu kukupendeza wewe. Nataka niwe mkweli. Nataka nivue vazi hili la uongo nikalitupilie mbali. Nataka niondoe hili vazi la wizi nikalitupilie mbali. Nataka niondoe hili vazi la uzinzi na uasherati nikalitupilie mbali. Nataka nitupilie mbali vazi hili linalonifanya nisiweze kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Tupa mbali, maana amekuita. Wanasema alipomuita naye akatupa vazi lake. Wakasema Yesu akasimama akasema muiteni. Wakamuita yule kipofu akamwambia, jipe moyo mkuu, inuka na kuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu alipomuona ametupa vazi. Yesu akikuona umeamua kutupa vazi, umeamua kuweka nia ya kumpendeza, kwa vyovyote vile atajidhihirisha kwako. Kwa vyovyote vile utauona uwepo wake katika maisha yako. Yesu alipomuona ameitupa vazi, akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule mwombaji, yule kipofu akasema, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Ili uweze kumfuata Bwana Yesu, kwanza tupa vazi hilo la uongo, kwanza tupa vazi hilo la wizi, kwanza tupa vazi hilo la uzinzi, kwanza tupa vazi hilo la kila aina ya machukizo mbele za Bwana. Amua kufanyika kuwa mwanafunzi wake Bwana Yesu. Amua kumtafuta Mungu. Anasema amtafutaye kwa bidii hakika atamuona. Kuna watu wengi wanataka kumfuata Yesu, lakini hawako tayari kuachana na yale mambo ambayo hayampendezi Bwana Yesu. Anasema mtu akija kwake naye hamchukii baba yake, hamchukii mama yake, hamchukii mke wake, haichukii hata nafsi yake, kuachana na vitu ambavyo vilikuwa vinaleta masilahi, lakini kinyume ya maneno ya Mungu. Huyu kwenye wanafunzi hafai. Amua mchana wa leo kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Amua mchana wa leo kuitika, kulitupilia.
Mbali vazi lako hilo linalokufunika. Ni kweli macho yako hayaoni, yametoboka, yuko mwenye dawa ya kuyatibu. Ni kweli umekaa kando kando ya njia, hujaingia kwenye njia yenyewe, yuko mwenye uwezo wa kuweka kwenye njia. Ni kweli wewe unakutanika tu, lakini yuko mwenye uwezo wa kutengeneza, maana amekuja kwa ajili ya kutengeneza, amekuja kwa ajili ya kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Simama kwa miguu yako, nikupe nafasi walau dakika chache kwa mchana wa leo, ukamtafute Mungu, ukamuite. Ukijisikia kuomba, anza kuomba. Ukijisikia kuomba, anza kuomba. Najua Bwana anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Ukijisikia kuomba, anza kuomba, usisubiri. Jiachilie mbele za Bwana, nguvu za Bwana zikikushukia, anza kupaza sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa maneno yako matamu ambayo tumeyasikia mchana wa leo. Na sasa Bwana, tunaomba uturehemu. Na sasa Bwana, tunaomba ukazidi kutuokoa, ukazidi kutukomboa, ukazidi kutubadilisha. Anza kuomba mwenyewe, anza kuomba mwenyewe katika jina la Yesu Kristo Bwana mtu aliye. Kwa jina la Yesu Baba, tunajiachilia mbele zako Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Mungu mwokozi wetu, Mungu mkombozi wetu, Mungu muweza wa yote katika yote. Kwako Bwana hakuna lisilowezekana. Kwako Bwana wewe unaweza, matendo yako ni makuu, yanatisha kama nini. Kwa jina la Yesu Kristo, toka mbele zako Baba, tunajiachilia kwako Baba, tunauliza uweza wako, tunauliza mamlaka yako, tunauliza nguvu zako kwa jina la Yesu. Tusaidie Bwana, uweza wako Bwana, nguvu zako Bwana, mamlaka yako Bwana, ikatembee sasa, ikatembee sasa, ikatembee sasa, ikaguse mioyo yetu. Tunasihi neema na rehema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Anza kuomba wewe mwenye mahitaji ya aina yoyote, wewe unayeumwa, wewe unayeteseka, wewe unayejisikia vibaya, wewe unakwenda mbio, wewe unauma, maumivu katika mwili, maumivu katika tumbo, maumivu katika kichwa, maumivu katika mgongo, unajihisi hata kuparalyze, tokea mbele. Karibu sana mchungaji kwa ajili ya maombi ya watu hawa waliojitokeza mbele, wanamtaka Bwana na nguvu zake, wameguswa, wanataka Bwana uweza wake, mamlaka yake ikapate kuwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nalibariki na kulitukuza jina lako. Ninakusihi Mungu uwezaye kuponya, uwezaye kukomboa, uwezaye kuweka huru, kwa uweza wako Baba, mkono wako na mamlaka yako na nguvu zako vikadhihirike sasa katika jina la Yesu. Toka pepo, toka nguvu za giza, toka mapepo, toka majini, toka sobiani, toka maimuna, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa, natangaza kukombolewa, natangaza kuwekwa huru ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya mateso, roho ya mauti, achia nafsi yake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanatembea, watu wanatembea, watu wanatembea. Wema wa Bwana unatembea, wema wa Bwana unatembea, wema wa Bwana unatembea, wema Ambayo unatembea, yuko Bwana awezaye kuokoa, awezaye kufungua, awezaye kuweka huru. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavunja, ninaharibu ngome za Ibilisi, kazi za shetani, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu ya mababu,